Kwa jina naitwa Omary Kumbilamoto, ni mstahiki meya wa jiji la Dar es Salaam. Nimeambatana na diwani wa kata hii ndugu yangu Bendera na mwalimu mkuu pamoja na viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi ambao ndio wasimamizi wa ilani, lakini tunaye afisa mahusiano ndugu yangu wa jiji letu la Dar es Salaam ndugu yangu Hashim na viongozi mbalimbali. Lengo la kuja kufanya tukio hili, tumekuja kukabidhi magodoro takriban 42 yenye thamani ya takriban milioni 1,500,000. Na kwa nini tumekuja kukabidhi magodoro haya? Jiji la Dar es Salaam tumejenga mabweni mawili yenye thamani ya takriban milioni 73 kwa ajili ya watoto wenye mahitaji maalum, bi maana watoto wetu hawa ambao wasiosikia. Na katika shule hii ni moja ya shule ambazo zina uhitaji huo. Kwa hiyo tukasema tuje tukabidhi, lakini hii ni kazi ambayo wametutuma Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan, ni kwamba sisi viongozi tuhakikishe tunatatua zile kero za wananchi. Na moja ya kero iliyokuwa hapa ni kwamba mabweni yalikuwa tayari yashakamilika. Changamoto kubwa ilikuwa ni magodoro. Nikushukuru sana Mheshimiwa Diwani kwa kunisisitiza mara kwa mara juu ya uhitaji wa haya magodoro na leo tumeweza kuyakabidhi. Lakini siwe mchoyo wa fadhila pasipo kumshukuru mkurugenzi wa mamlaka ya anga TCAA kakangu Hamza Johari. Yeye ameweza kutusaidia kutujengea matundu 10 ya vyoo ya thamani ya takriban milioni 16 na BOQ tayari tumeshampa. Nadhani muda sio mrefu shule hii mwalimu mkuu tutajenga vyoo vyetu matundu 10. Lakini hii shule na ikata tulitengea takriban milioni 200 sisi kama jiji katika yale madarasa 178. Na bahati mbaya kata hii haikuwa na eneo la kujenga shule ya sekondari. Kwa fedha tukazihamisha kutoka hapa tukazipeleka Gongo la Mboto. Sasa hivi ni zamu yao kupata shule ya sekondari. Kwa hiyo afisa mipango miji nadhani mtazungumza hapa, lengo na mazumuni uwanja mtauona ili tuweze kujenga magorofa.
Kwa majina anaitwa Bendera Ramadhani, ndio diwani wa kata ya Ukonga. Awali yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia uzima mpaka siku ya leo, lakini pili nimshukuru sana Mheshimiwa Meya. Amekuwa akinisapoti sana kwa mambo mengi sana, na leo hii mmejionea wenyewe, ameniletea magodoro 42 ambayo ilikuwa ni kilio kikubwa sana, kwa sababu tuna wanafunzi ambao ni viziwi wanatoka sehemu mbalimbali. Leo hii tunapokwenda mwezi wa 7, wanafunzi watakuwa wanakaa kwenye eneo lao ambao tayari madarasa yao yapo na tayari bweni lao lipo, mnaweza mkaliona hapo baada ya kumaliza tukio hili hapo.